Bana, hii ni Ubaruku na hili ni tawi la Ihefu Estate Tanzania. Watu wa mpunga. Huu mpunga ndio wenye shida huu. Huu mpunga huu. Kwa sababu huu mpunga ukishakobolewa unakuwa ubwabwa mchele. Yaani mchele maana yake ubwabwa. Na issue ni ubwabwa. Sawa? Wajukuu wa mbogo maji. Njoo huku, njoo huku. Watoto wa nyumbani. Ihefu tawi la Darajani. Soma message hiyo. Ukivuka tu utoki. Yaani ukivuka daraja, sijui daraja. Unaona ndio yanawaponza haya. Anakuambia ukivuka tu tawi la Yanga Darajani Ubaruku hiyo. Kwa mfano Yanga na Ihefu waende wakachezea Arusha. Vipi?
Amejitahidi sana Arusha, ametoa sare Yanga.
Ila hapa
Anakufa. Kile kibao kifutu. Anakufa.
Kibao kipo, kibao kipo.
Kibao chetu cha Ihefu kinabaki, kibao chetu cha Ihefu kinabaki kutunza heshima ya kuifunga timu kubwa Yanga Sports Club.
Hapa ndo Highland Estate Ubaruku Ihefu maarufu Mbogo Maji. Kilichonileta mimi hapa, nasikia sikia tu kibao mpaka leo. Hii ni Disemba hii sasa hivi. Kibao mpaka leo cha 2-1 kipo. Nimetoka Dar kuifuata kibao cha 2-1. Na meneja wahusika, si ndio wahusika wale? Wataelezea kwa nini mpaka leo kibao kipo. Nifuate. Katika viwanja ambavyo siwezi kuvikanyaga wa pichi yake ni huu. Sisubutu. Nitapita huku nje tu. Ubaruku hii. Meneja unataka mimi nipite hapo?
Hapana.
Nikatize?
Pembeni huko.
Siko vizuri. Sisi watu wa Dar tunajua tena tunazaliwa basi. Hata ni uzunguke uwanja. Au meneja nipite?
Kama unapita pita tu.
Bwana we. Bana nimefika. Nimefika na huyu meneja msaidizi. Hao ndo wahusika wa huu uwanja. Usanifahamu eh? Hao ndo wanajua, wanauhudumia. Yaani green unaiona ni hawa. Nafikiri mmoja kati ya wafanyakazi bora kabisa, sababu mpira ili uchezwe lazima uwanja uwe bora. Na uwanja ili uwe bora ni hawa mabwana. Kwa hiyo hawa mabwana wana mchango mkubwa kwenye Ihefu kuliko unavyofikiria. Kwa sababu unaweza ukapewa wewe uwanja na usiwe hivi. Sio jambo dogo. Lakini kilichonileta hapa mimi, hawa wana story nyingi sana. Na sio mameneja hawa, mameneja wengi tu wa viwanja vingi wana story nyingi sana. Hawa ndo watu wanaopata misukosuko kuliko binadamu mwingine yoyote kwenye mpira wa miguu. Yaani kwenye mpira wetu wa Tanzania. Hawa wanapata misukosuko kuliko mtu mwingine yoyote kwenye mpira. Naongopa.
Kweli, sahihi, yani sahihi.
Ha?
Na ukiangalia kiwanja kikiwa cha mtu binafsi ndio shida mpaka basi. Balaa.
Sasa angalia kibao kinachosema. Hii ni Disemba. Sawa? Hivi kwa nini mpaka leo bado kipo cha 2-1, yani Ihefu 2 Yanga 1. Kwa nini mpaka leo kipo?
Kile si hatukitoi, kile ni kama utalii wa ndani. Ina maana tunakuja kukitoa tukija kumfunga mkubwa mwingine yoyote yule. Alikuja Azamu tukamkosa, kwa hiyo tukaa tujakitoa, tungemfunga tungetoa, lakini hatujamfunga kimebaki.
Kwa hiyo utalii ule ili ufe mpaka mwekundu, maana bakia mwekundu.
Tukimfunga mkubwa ndio
Kwa hiyo mwekundu akifa ndo utalii ule unakuwa, lakini kama mwekundu hajafa ule utalii utaendelea kuwepo.
tunatoa pale. Itabaki vile vile, kwa sababu hata naye kuja kushangaa uwanja huu waje kushangaa kwa sababu uwanja kuwa ni mzuri au uwanja uko bora kuwa tunachukua meneja bora, hapana. Anakuja kuangalia kwa nini uwanja mnakuwa mnamfunga Yanga.
Eh bana, sikiliza. Mimi kuna kitu nakitaka.
Ndio
Wakubwa wanapokujaga hapa. Wakubwa wanapokujaga hapa, wakubwa wawili, mwekundu na njano, wanapokuja hapa, nyinyi kama nyinyi mameneja mnapataga ugumu gani wa kazi? Yani mnaingia kwenye matatizo gani?
matatizo yaliyokuwepo ni makubwa. Yani cha kwanza timu kubwa zile mbili, yani hawaheshimu uwanja wa mtu. Yani wao wanachokitaka ndio wanachokifanya. Yani wewe kama ni meneja, wewe meneja management
Mfano wanataka kupita pale ukuta wa uvunjo wapite.
wanapita, na hata wakisema wachimbe wachimbue, na wanachimbua na wanakufukuza na kukwambia oya toka hapa tutakufanyia chochote.
Sasa wewe si uwanja wako.
Thamani hauna, yani ndio nakwambia zile timu mbili thamani ya wewe kuwa meneja hamna, yani labda wewe na viwanja vyao. Ndio nasema nao wakiwa na viwanja vyao, timu zikienda kucheza, timu hizi ndogo zinaweza zikaenda kufanya vile. Yani wanakuja kabisa, hata wakitaka wachimbe kama hapo wanachimba. Na wewe ukiwaambia wanakwambia oya, wewe fanya kazi yako, hii si ni kazi yetu na zile. Sasa
Sasa bwana, sasa inakuwaje wewe nyumbani kwako, yani uko nyumbani kwako unaambia toka sebleni hapo.
mimi ndo nakwambia timu zile mbili Tanzania sisi na wewe, yani ni balaa. Kwa kifupi ni balaa, yani
Wewe unahisi ni sawa?
sio sawa katika mpira. Sio sawa. Kwa sababu wale wakija watakiwa wafuate tu sheria bwana hapa, lakini wakija wanataka weke kitu hapo wataweka. Na wanakufukuza wakija, yani hawataki mtu wote uwanjani, wanakwambia wote toka, hata meneja toka.
Kwa hiyo nakwambia kwa mfano mechi ya Yanga na Ihefu hii ya juzi. Kwa hiyo Ihefu alikuwa yuko ugenini, Yanga alikuwa home.
Hiyo muulize meneja wangu atakwambia bala, ametukuta tunafanya kaa, anajua huyo kilichotupata.
Ehe.
Yaani hata ile hamu ya kazi hu
Baba, mlikutana nini?
Aisee. Sema lakini ndo changamoto.
Ilikuwaje? Yaani mlikutwa mpo kazini
Walitukuta tunamalizia kuna nini? Kuchora.
usiku mchana?
Mchana walikuja saa 10 mazoezini.
Ehe.
Walikuta tunamalizia.
Nyinyi kama nilivyokuta leo hivi.
ndio
Ehe.
Tulikuwa ndo tunamalizia kupaka paka hizi alama. Wakatukuta hapa, sasa tutoe hizi kamba ili zisiwaumize. Lakini bado wakasema hatuhitaji kumwona mtu yote kwenye hii pitch. Kwa sababu hata sisi, kwa
Hata nyinyi wahusika.
wote.
sababu huu ni muda wetu sisi kufanya nini? Wa kufanya mazoezi.
Kwa hiyo mkatoka nje kabisa au mlikaa ndani?
Sisi tulikaa kwa sababu sisi tukaambia sisi kama mnatutoa, hatutoi kamba, hatutoi mandoo, hatutoi misumari, mie ikuta hiyo, haya toeni wenyewe. Wakasema basi kumbe nyinyi ndio mameneja, maana wametukuta sisi ni wachafu, wakajua sisi ni vibarua labda ndio tumetumwa, lakini sisi ndio mameneja wenyewe. Yaani unapotuona si wawili ndio kazi zote management tuko wenyewe wawili kila kitu.
Wawili tu maskini ya Mungu yana.
Kwa hiyo wakatutoa nyie tokeni bana nyie si vibarua nini, tukaambia sisi ndio mameneja wenyewe.
Na mnajitahidi, uwanja mzuri.
Tofauti na wanao wakuta labda meneja ameulamba nini, sio ametukuta, yani tuko ovyo ovyo.
Usiku uwanja nani alilinda?
Huu kampuni ina maaskari yake, yani acha watu wa nje, kampuni na maaskari.
Wanaume hawajaingia
Hapo utaanzaje? Wewe mwenyewe nimekuruhusu kwa sababu ndio ile, lakini hapa yani hata useme natoa milioni 10 nikanyage uwanja, huwezi kupata fursa hiyo.
bunduki. Safi sana.
Huwezi kupata.
Safi sana. Yaani safi na meo safi sana. Kwa hiyo ndugu yangu wale mabwana hata Simba wanakuja si hivyo hivyo nao.
Hatuangalie timu, yani sio Yanga wala sio Simba, yani yote hata tunaambiwa tunacheza na timu daraja la pili. Mkakati wetu ni ule ule uwanja huu.
Hivi kwa mfano Yanga akacheza mechi 10 hapa inakuwaje? Yani mechi 10 hapa hii hapa Ubaruku.
Hapa.
Anakufa zote.
Yani huu labda si tuuhamishie uende Dar es Salaam, lakini kwa hapa hata yani ni kila msimu labda si tusiwe ligi kuu, lakini kila msimu hapa kila anapokuja yani tunachukua.
Matatu.
Yani kapona sana sare na sare yenyewe awaombe. Yani aombe.
Lakini sio Yanga, sisemei kwa Yanga. Yaani timu yote kubwa. Kwa hiyo ile kubwa ikitufunga si ni kama tunasema tumeteleza wapi?
Hata Simba aliteseka.
Zote sana.
Na nina imani safari hii amumwachi mwekundu.
Yaani si ndio kibao kile tunataka
Yaani magoli yaliingilia huku au kule.
goli ile liingilia huku moja, jingine liingilia kule. Tunataka
Yaani magoli yaliingilia huku au kule.
goli ile liingilia huku moja, jingine liingilia kule.
Ah, hizi zimeingia mbili.
Huku Diarra alifungwa moja ile ya faulu na Never Tigere. Leni Kisu akamalizia.
Dakika 5 kabla ya mapumziko, Never Tigere, moja kati ya wapigaji wazuri sana wa mipira ile. Never Tigere cheza, golikipa anapangwa bado, nafasi ile wanasawazisha Ihefu Sports Club. Wanasawazisha, alijitahidi kuruka karuka kweli kweli, lakini Leni Kisu inaonekana kama Yanga yeye ameshawazoea. Kwa mara nyingine tena anaisawazishia Ihefu. Free kick ilipigwa nzuri, ile kipa akacheza, lakini haikusaidia. Rebound zile akaiokota. Leni Kisu ananyanyua wakazi wa Ubaruku Mbarali hapa, anaambia haiwezekani mkaja mkatamba nyumbani kwetu. Free kick ile ilipigwa moja kwa moja, Diarra akaicheza, lakini alikuwa karibu zaidi Kisu kuliko mabeki wa Yanga.
Moja kati ya wapigaji wazuri sana Never Tigere aliwaka ile akashindwa kuinasa moja kwa moja Djigui Diarra. Leni Kisu alifunga bao la pili kwenye ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Yanga msimu uliopita. Ana equalize na kuweka mzani sawa katika dimba la Highland Estate
Kule Chazirafi alipiga ile goli ile kama unavyojua Haaland ile.
Ala ndi mtupu.
Ala mtupu.
Alafu nashangaa yuko EF bado.
Unataka ende wapi?
Si angemchukua hata Yanga, steka yule.
Hatuthamini wachezaji wa ndani.
66 dakika hazipo, bado hakuna mbabe, ni moya moya. Mahundi anaingia nao ndani kwa kasi ile, tumbukiza chini chini huku ndani Mahundi, nafasi kwa Ilamfia! What a finishing! Hakuhitaji wala kutuliza, hakuhitaji kumwangalia golikipa, hakuhitaji kuangalia lango lilipo, amenyosha na kwenda moja kwa moja, yale yale, 2-1. 2-1 kwenye uwanja wa Highland Estate Ubaruku Mbarali mkoani Mbeya. Anaitumbukiza moja kwa moja kwenye nyavu, pasi maridadi ile iliyotoka pembezoni, kazi kubwa kabisa akifanya Mahundi, akachungulia akamuona pale Ilamfia, akaitumbukiza moja kwa moja kwenye nyavu.
kabisa. What a finish! Shabani Msala akautambuka na mpira, piga kevu ya maana, Chazi Lamfia kushoto kwa mlinda mlango Djigui Diarra screen protector, wanatanua uongozi Ihefu. What a finish! Super sana, driving ya maana kabisa ambayo imefanya Joseph Mahundi.
Mbona Kisu anawafunga sana afu muda ni ule ule? Tudiscuss muda. Why magoli ya goli la Yanga la msimu uliopita la mapema dakika sijui ya 6, nafikiri ya 6, na msimu huu dakika
Ya tatu walitufunga.
ya 3.
Ndio.
Na Ihefu why dakika zina msichukulia rahisi, yani why dakika zinakuwa zina
Msimu uliopita ya.
Hapo kwenye matukio hapo ndo pana changamoto, maana matukio yanayotokea matukio yanayotokea.
science
Labda tumwambie tu kitu kimoja. Unajua hilo swali lingine ni kama la kiufundi fulani. Lakini mimi ninavyojua sababu kocha ni yule yule aliyowafunga mara ya kwanza na mara ya pili. Kocha ni huyu.
Huku kocha mwingine
Kocha ni yule yule Zuberi Katwila.
Hatujabadilisha, alikuwa Zuberi Katwila.
nani unazungumzia Yanga si kulikuwa na Nabi sasa hivi Gamondi.
Ndio, ndio.
Kule mwingine, kule ni mwingine.
Kwa nini magoli muda ule ule?
Auza wana wenyewe ndio weakness yao iko hapo.
Huyu kashanielewa basi tu
Mimi sio nimekuelewa.
hakuna science kweli.
Hapana, si tunacheza boli. Yaani si ni boli. Wewe simuona uwanja huo unausifia na kuambia boli acha itembee, na kweli boli inatembea.
Na mmekamata midfield
Sana nani sio ndo na sio kwa wale
mpaka wanarusha makopo kule, wamerusha makopo anampiga kipa makopo.
Huku ni huku.
huku ni huku.
Ni huku
Lango leo wakavunja kule, wakavunja lango.
Wametutia hasara kweli yani.
kweli mlango alivunja.
Walivunja ule geti ile vunja wa Yanga ile, akasema na utakuja mwakani unakuja kuchoma huu tu.
Tuvunjia geti lile ndugu.
Sasa waje kuchoma kwani kufungwa? Kwani EFC iko ligi kuu?
Kwani timu ya ligi kuu haitakiwi kuifunga timu ya ligi kuu?
Tena sio ligi kuu tu, msimu uliopita tulimaliza nafasi ya ngapi?
Alafu
Ya sita, ya sita.
ya sita
Sio ligi kuu tu.
Maana nafasi za juu mmemaliza. Kwa hiyo Ihefu ana uhalali wa kushinda.
Tena mkubwa.
100%.
Sasa mbona
Mimi nataka niulize, kwa nini akifungwa Simba na timu nyingine ndogo ni mpira, lakini akija akifungwa Yanga na timu ndogo inakuwa ni balaa? Pana nini? Yaani asifungwe Simba, akifungwa kawaida, lakini akifungwa Yanga tayari pana nini? Hasa tuseme hizi timu nyingine nazo zijaribu kuwafunga wale wa timu kubwa, ili yale maneno yasiwepo. Yaani zijaribu kuwafunga, maneno yasiwepo yale.
Mwanangu ananiambia hata mwakani wakija wanachukua tatu, Mungu akitupa uhai.
Turudie mwaka huu hapa kuwa hata kama FA tupangwe nyumbani na tunachukua tatu. Mikeka yetu sisi nafanya hivi. Unatia kabisa milioni 5, unajua hapa naondoka milioni 30 hapa.
Navushwa moja kubwa kumtafuta Kibaya, anaambiwa ni foul. Dickson Job, kadi ya njano inatoka. Naam,
Dickson Job akaifanya safari ya Jafari Kibaya.
Never Tigere aliwafunga Coastal Union hapa. Leo atafanya nini? Nyuma ya boli yupo yeye Tigere! Never Tigere anawainua mashabiki wa Wanambogo Maji Ihefu. Dakika 38 za tosha, anawaambia simama mstari niwaonyeshe namna ya kushangilia. Unapiga guu, unapigia guu, yani kana kwamba mtu ambaye hali yake ni dharful hali vile. Wanambogo Maji wenyewe wenye timu wameinuka, shangwe limo, rangi nazo ndo zile zile, nyeupe na nyekundu tena, mtafanyaje? Anatikisa kichwa Djigui Diarra, amini kile ambacho kimetokea, goli la kikatili.
Moja kati ya nafasi nzuri sana. What a free kick. Never Tigere ni masters kwenye mipira iliyokufa. Alifanikiwa kuvusha kwenye ukuta. What a free kick. What a goal.
Djigui Diarra screen protector aliamini sehemu ambayo amepanga ukuta wake ndio ambao ungesaidia kucheza ule mpira, lakini hesabu zilikuwa ni kubwa sana za Never Tigere. Playmaker yuko upande wao. Nditi! What a save! What a save! Djigui Diarra screen protector anawaweka hai bado wananchi Yanga. Kombora.
Ana uwezo wa kupiga kiungo kati Samuel Onditi. Zao la Azam. Alitengenezewa na Peter Samson Mwalianzi. What a save. Djigui Diarra.
Kuna makipa, kuna Djigui Diarra. Ingizwa kona moja ndani. Oh! Jafari Salum Kibaya. Ni Leni Kisu. Leni Kisu. Oh, Leni Kisu. Anashindilia kisu kwenye kidonda kigumu kweli kweli. Hii si rahisi sana kuiona mbele ya wananchi. Si rahisi. Anawainua kule jukwani juu kabisa Wanambogo Maji. Mashabiki wameinuka, wengine wakiwa wamefungua vinywa waamini nini kimetokea. Huu ni ukatili ambao siku nyingi sana hujaonekana mbele ya wananchi. Maana yake nini? Never Tigere anagonga. Yeye alifunga goli la kwanza, lakini sasa wana mbili. Lakini sasa wana mbili. Lenny Vedastus Kisu iliingizwa moja ndani hivyo, akashangaa Yanga, akapita katikati kama mshale. Never Tigere anaweka asisti, anapita mithili ya kipanga vile.
Unaweza kusema ni makosa ama udhaifu wa kucheza ule mpira wa kona. Leni Kisu, mlinzi wa kati wa Ihefu, anakwenda kutanua uongozi.
Unajua bwana balozi, katika kufanya kama hivi tunafanya hii kazi hapa, ukiachana na pichi kuwa nzuri, lakini pia sisi wenyewe tunatamani sana, sababu hii Tanzania nzima inafuatilia asilimia kubwa timu mbili au tatu tu, Azam anafuata kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo unavomfunga Azam, unavomfunga Simba na Yanga kwenye pichi iliyo kama hivi, kwa kitu fulani unakiongezea, watu wengi wanafuatilia mpira, watu wengi wanafuatilia nini. Ndio maana Highland inakuwa ni kutokana na wenyewe wanatuchangiza vile tunavyowafunga, wanatuchangiza nini, Highland inakuwa kama hivi.
Kabisa.
Wao ungekuwa wanatufunga kwa wanachukulia kama Sokoine tu kama wapi.
Au sio?
Bana, mimi bana nimefurahi. Jina lako afu mimi silijuagi.
Jina naitwa Malule Omary Kabuji.
Lakini uko vizuri vile vile.
Niko sawa kwenye boli, niko sawa, nimecheza.
Achana mpira yani.
Niko sawa.
Uko sawa.
Niko sawa.
Yaani wa kawaida huu.
Unaingia. Unaingia.
Na mnaye yuko vizuri.
Wote nimempa kidogo ma.
Bana, nawe jina lako nani?
Wito Moses Salingo.
Wito. Bana, nilikuwa na wadau hapa, hawa ndo mameneja wa uwanja wa Ihefu na ndo kila kitu, ndo watu wanaopata misukosuko. Sio mameneja wa Ihefu tu, mameneja wa viwanja vyote vinavyomilikiwa na mtu binafsi. Wakija wale wakubwa wawili uwanja wanakuwa wao, sio wao. Sasa nakwambia meneja, sio msikia, sio mimi. Meneja mwenyewe anasema walikuta kwambia tokeni. Tokeni kabisa nje. Na wanafanya wanavyotaka wao. Jamal Abbas 'Dody, Soka Kijiweni. Nilikuwa nakupa kidogo habari ya Mbarali, lakini kile basi jamani kile.
Kile si nimekwambia tutakitoa baada ya tukimfunga mkubwa.
Kwa hiyo mimi nikienda pale nikitaka kwenda kukitoa pale huwezi kuniruhusu.
Yaani sisi pale tunacheza mechi labda na Coast na nani, kiisha tunarudisha tena vile vile.
Vile vile.
Yaani hata
Kama lile bango lao la 5-1.
itakuwa hilo kama ameliweka na si kile hatutoi kile vile vile, hata ukija yani tutacheza mechi ya kirafiki ili ya ligi tunarudisha tena ubao vile vile mpaka tumfunge mkubwa mwingine.
Hata mkifungwa daa, mfano mkienda kule daa mkifungwa na Yanga. Hapa kina
Hatutoi, utalii wa ndani.
Utalii
Wa ndani.